Jirani! Jamani msaada huko! Jamani msaada! Jamani msaada! Jamani msaada huko! Msaada! Yusuf! Yusuf!
Wanakijiji wanalazimisha tuzike.
Nisikilize mimi ndo shangazi yake. Nimeshasema huo mwili usizikwe, nafika sasa hivi. Naomba unisikilize hicho ninachokiongea na ukifuate.
Sawa.
Sophie, kaburi kule lipo tayari. Na wao walisema mwili umeharibika, twende tukazike, wanakijiji wataondoka.
Shangazi yake akasema tumsubiri, tumuone mwanae.
Tumsubiri wakati mwili unaendelea kuharibika mle ndani? Eh? Wazikaji wanataka kuondoka. Alafu kumbuka msiba huu hamna chakula, hata uji. Eh? Baba na maharage hamna. Tutakaa mpaka saa ngapi? Tutatoka mpaka saa ngapi?
Shangazi yake akakata.
Hapa hatuwezi kumsubiri shangazi yake, twende tukazike.
Nimsubiri shangazi yake, nimsubiri.
Haya, utakaa mwili mpaka saa ngapi unang'ang'ania? Ndio nazidi kuharibika. Mwisho watu washinda hata kuubeba. Wewe naongea na wewe, twende tukazike.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Na hapa ndipo tulipomzika Yusta. Lakini kaburi halionekani. Unataka kusema tumepotea? Ni maeneo haya haya na kumbukumbu kabisa na hii miti. Hapa hapa ndipo tulipozika siku hiyo.
Kama kuna namna yote fanya mama.
Mimi nahisi kuna mchezo. Kabisa, huu ni mchezo.
Kwa hiyo mama tunafanyaje?
Naona kuna watu wametuzidi. Hamna kitu hapa. Nahisi kuna mtu ametuzidi.
Wifi, mtoto yupo salama. Na kwa nilivyoangalia usiku wa jana hakuna kibaya kilichofanyika. Hivyo hatuna budi kuondoka. Mama, unadhani tukio tulilokutana nalo ni la kawaida?
Sio la kawaida mwanangu. Sio la kawaida. Na ninaomba ukumbuke kwamba hii kazi tunayoifanya ni ndani ya siku 7. Leo ndio siku ya kwanza, zimebakia siku 6 tu. Lazima tutimize ile ahadi. Bila kutimiza ile ahadi, kumbuka zimebaki siku 6, kizazi chote kitafutika. Hata kuwepo hata huyu mmoja atakayobakia.
Lakini mama, mimi ninavyojua watu wazima kama nyinyi huwa mnakuwa na mbinu ya ziada. Haiwezekani kila kitu kitusumbue. We mtu mzima, jaribu kuchakata ujue tunafanyaje. Jambo lishakuwa zito hili.
Kweli mwanangu, lakini sio zito. Kwa sababu gani? Matukio mangapi tumeyafanya makubwa? Litushinde hili? Alikuwa na mtoto yule mama yule. Ndani ya siku kadhaa tu tulimtoa, itakuwa hili? Sitokubali, mimi ndio mkubwa na mimi ndio niliyoshika cheo cha ungangali hapa kijijini. Lazima nihakikishe hili linafanikiwa. Hili linafanikiwa.
Sasa huyu ndo mama yangu jasiri. Naamini kabisa hii vita tunaenda kuishinda.
Yaani 100%. Tena hiki kitu tunachokifanya ni jambo la siri. Usije ukasubutu hata kumsimulia yule shoga yako.
Mama, toka lini tumekosa kuaminiana? Kumbuka hiki kitu tunachokifanya mimi nakipenda na kifurahia. Kwa nini nianze kufanya matangazo?
Tena cheo kitapanda zaidi ya hicho hapo. Mtaa wote watakujua wewe ndio Melina uliotoka kwenye tumbo hili.
Mama.
Mikoba yangu ya kwako hata nikiondoka leo.
Wifi, najua hili limeshatokea, lakini hatuna budi kukabiliana nalo. Na isitoshe mtoto wetu amekufa katika mazingira ya kutatanisha, lakini haisaidii ukilia hivyo wifi. Hebu kaza moyo. Tambua wewe sio wa kwanza kufiwa na mtoto. Jikaze wifi yangu. Ninachokuahidi, mimi nina uwezo wa kulinda tu kaburi la mtoto wetu, lakini sina uwezo wa kumrudisha duniani.
Wewe, kumbuka ule ndio mtoto wa pekee kwangu.
Najua,
Na unajua kiasi gani nilivyokuwa nampenda.
naelewa wifi yangu.
Babake alivyoondoka nikabaki na yeye.
Wifi, hayo yote mimi nayaelewa, ila utaumia wifi, unavyolia hivyo utaumia.
Sasa nabaki na nani?
Hebu kaza moyo kwanza.
Nabaki na nani mimi wifi? Nabaki na nani? Nabaki na nani? Nani huruma?
Usiseme hivyo wifi, usiseme hivyo wifi. Kumbuka mimi na wewe tulikuwa bega kwa bega katika kipindi chote cha msiba wa marehemu kakaangu. Siwezi kukutupa wifi yangu, na kuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega. Na hao watu waliohusika na hilo jambo bado sijawafahamu, ila nakuhakikishia wifi, nitafanya juu chini ili nijue na wadhibiti vipi. Usilie wifi. Nyamaza wifi yangu. Wifi nyamaza. Nyamaza kipenzi changu.
Asante wifi yangu kwa kuwa na mimi. Nitegemea alivyokufa kaka yako taniacha.
Nyamaza basi. Mimi nachotaka unyamaze. Nyamaza wifi yangu. Mimi niko pamoja na wewe kwenye kila hali utakayoipitia. Sitokuacha kamwe.
Nashukuru wifi yangu, nashukuru kwa na mimi.
Basi nyamaza, nyamaza, nyamaza wifi yangu.
Mwanangu mimi, mwanangu mimi.
Wifi, usiseme hivyo, usifanye hivyo, nimekwambia nyamaza, nyamaza, hilo jambo mimi nitalishughulikia.
Sijui wanataka nini kwangu? Kwa nini wanifanyie hivi mimi? Kwa nini? Kwa nini?
Wifi, usifanye hivyo.
Kwa nini?
Nyamaza wifi yangu, si nimekuambia lakini yaishe. Utaumia. Sawa?
Naumia naumia, naumia.
Utaumia wifi unavyolia.
Mume wangu kaniacha.
Naelewa, lakini naomba basi nisikilize. Mimi si wifi yako?
Naye mwanangu kaniacha.
Wifi, mimi si ni wifi yako?